Pindua Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Na mpenzi mtazamaji, karibu tena katika kipindi chako cha Nje ya Uwanja. Na Nje ya Uwanja ni kipindi ambacho kinapewa nguvu kubwa kabisa na mtandao bora nchini Tanzania, sio mwingine ni Vodacom, kupitia huduma yao ya kijanja ambayo ni Pindua Pindua. Pindua Pindua ni huduma ambayo inakupa mtumiaji wewe wa Vodacom unit ambazo unazipindua kwa matumizi ya bando pamoja na dakika. Pia usisahau kama unakupa SMS bure, Facebook na WhatsApp bure kabisa, na unapinduka kwa uwezo wako wewe mwenyewe. Basi kupata huduma hii unabonyeza nyota 149 nyota 01 reli na kisha unaweza kupata menu, unachagua huduma hii. Na leo tunaenda kumtembelea goalkeeper wa klabu ya Yanga Ramadhani Kabwili. Utaenda kumsikia, ana mengi kweli ya kukueleza safari yake ya maisha ya kisoka iko vipi na alifanya nini akaweza kufanikiwa mpaka hapa sasa hivi mnapomuona.
Kwa jina naitwa Ramadhani Awamu Kabwili, ni goalkeeper wa Young Africa. Nilibahatika kuzaliwa katika hospitali ya kuu ya jeshi ya Lugalo. Nilipata malezi ya baba na mama, ila kwa bahati nzuri baba alikuwa ni mwanasoka wa kambi ya jeshi na alibahatika hata kuingia katika ajira ya wanajeshi akiwa na fani ya mpira. Kila siku alivyokuwa anafanya vile vitu nikawa navutiwa navyo, nikaamua na mimi kumwambia baba, mimi nahitaji kuwa mwanasoka na kucheza position ya goalkeeper, sitaki kucheza ndani. Basi babangu akaniambia, kweli utaweza mwanangu? Nikamwambia nitaweza baba, nipe nafasi hiyo. Basi baada ya hapo akawa ananichukua naenda naye mazoezini kwenye timu yake, akawa kwa sababu alipata bahati akawa tena kocha, akastaafu mpira akawa ni kocha wa timu ya jeshi ya Lugalo. Basi mimi nikawa najifunza pale, nikapata nafasi nikacheza katika nafasi ya goalkeeper. Nikaondoka katika kambi ya jeshi, nikaelekea kwenye kituo kimoja kinaitwa Twalipo ambacho kenyewe kipo jeshini tena, kiko Mtongani karibu na Sabasaba pale. Nilikutana na kocha mmoja anaitwa Coach King. Yeye ndo aliweza kunipokea nilipofika pale. Nilidumu pale mpaka kupata nafasi ya kucheza mashindano ya Airtel katika mkoa wa Temeke. Nilicheza katika mkoa wa Temeke, kuinua kipaji changu nacho kikaonekana. Sikupata timu, yule kocha akaondoka akaenda zake Zanzibar. Alipopata bahati ya kutoka kwenda Zanzibar, nikawa sina timu kwa muda huo.
Hapo hapo kabla hujaendelea mbele, tuna safari yako mpaka kuwa goalkeeper wa Serengeti Boys na tuliona pale Benin ulicheza, ilianzia wapi?
Ilianzia katika timu moja inaitwa Makumbusho. Kuna kocha mmoja nilikutana naye anaitwa John Mashaka, ndo aliniunganisha na bosi mmoja ambaye ndo mpaka sasa hivi ni meneja wangu, anaitwa Mohamed Chambo. Nikacheza katika hiyo timu ya Makumbusho, nilipata nafasi ya kukutana na meneja wa alikopo Azamu anaitwa Jemedari Saidi, na yeye ndo alinisaidia, na kocha mmoja anaitwa Seba, wao ndo alinisaidia nikaitwa kwenye timu ya taifa ya under 17. Hapo ndo nilipoanza kuonyesha kipaji changu cha soka.
Unajifunza nini pale Jangwani ukiwa na kikosi cha Yanga?
Najifunza vitu vingi sana. Kwanza ndo mara yangu ya kwanza kusainiwa timu kubwa kama ile, alafu ni mara yangu ya kwanza kucheza ligi kuu.
Ni michuano ya Mapinduzi Cup ndo michuano yako ya kwanza kushiriki ukiwa pale Yanga. Je, kupitia michuano hii hapa unajifunza nini au ni kitu gani ambacho umeona ni kizuri zaidi kwako?
Michuano ya Mapinduzi Cup kwangu ilikuwa sio mashindano makubwa sana wala yenye changamoto kubwa sana, ila ilikuwa tu ni uzoefu kwa muda, kwa sababu nilikuwa nimecheza, nilipoingia Yanga nimebahatika kucheza mechi za kirafiki, ila sikupata nafasi kwa muda mrefu, afu ni ghafla tu nikaja kukutana kwenye mashindano. Hiyo ni changamoto ambayo ilinipa ugumu kidogo, hata mechi ya kwanza ilinipa ugumu kidogo, lakini baada ya hapo nilibahatika kupata uzoefu mzuri na kuonyesha kipaji changu nilichokuwepo nacho na Mungu alichonijalia.
Tunaona vijana wale wa Serengeti Boys mpaka sasa hivi hatufahamu wengine wako wapi, lakini tunakuona Ramadhani Kabwili pamoja na Yohana Mkomola ndo watu mpaka sasa hivi ambao tunawasikia bado mpo, na pia wote mmebahatika kuchezea katika klabu ya Yanga. Wewe unalizungumziaje swala hili?
Mimi naweza nikasema Unaweza mkasema nyie vijana wa Serengeti hawapo, lakini mimi naamini wapo kwa sababu karibia 90% wapo katika klabu, wamebahatika kupata nafasi katika klabu za ligi kuu na wengine wamebahatika kupata nafasi za ligi daraja la kwanza. Ni wachache sana ambao hawajapata timu kabisa, wapo katika masomo yao bado wanaendelea. Na sisi mimi na Yohana tupo na tunaonekana bado tupo kwa sababu tupo katika klabu kubwa.
Wakati upo na timu yako ya Serengeti Boys, ndoto yako ilikuwa hasa ni kwenda kuchezea katika klabu gani?
Ndoto yangu kubwa mimi nilikuwa nafikiria kwanza ni Ulaya.
Ni goalkeeper gani alikuinspire mpaka ukaamua kuwa goalkeeper?
Kwa hapa Tanzania mimi navutiwa sana na Juma Kaseja. Pia ni mtu mmoja ambaye yupo karibu sana na mimi. Kwa hiyo huwa ananifundisha vitu vingi sana. Kama tukiwa likizo huwa ni muda mrefu niko naye kwenye mazoezi, pia na familia yake. Huwa ananipenda na mimi mwenyewe nampenda. Kwa hiyo na enjoy naye nikimuona na enjoy nikimuona akiwa anafanya kazi vizuri.
Tumeona umefungua duka la nguo. Hem, tuambie kupitia ni kitu gani ambacho kimekufanya au ni kupitia klabu yako ya Yanga au mpira wa miguu ndio umekufanya ukaweza kufanya kitu kama hiki?
Mpira wa mguu ndo umeweza kunifanya niwe leo hii na duka. Mpira wa mguu ndo umenifanya leo mamangu anaweza kuishi sehemu nzuri. Nafurahi leo hii na mimi nina kitu changu. Mwenyezi Mungu kanijalia nimepata hili duka dogo na faraja, bado na uchungu wa kutafuta zaidi na zaidi na hapa.
Tunaomba sasa hivi uambie mashabiki zako wale ambao wanakufuatilia wewe Ramadhani Kabwili, na pia kama wanataka kuja dukani kwako kununua nguo wanaweza kukupata kwa kutumia nini au duka lako lipo sehemu gani?
Nawaomba fans wangu wote, ndugu zangu, marafiki, mkaribie katika duka langu ambalo lipo Kinondoni Mkwajuni. Ukiwa unaelekea njia kwenda Moscow au ukiulizia tu Kinondoni Mkwajuni kwa Kabwili dukani kwake, basi unaweza kuletwa mpaka hapa. Unaweza kutembelea akaunti zetu za Instagram ambazo zinazoitwa Kabwili Fashion, Kabwili Fan Page, Chris na biashara zake, Chris Mvungi, au unaweza kutembelea akaunti yangu kubwa iitwayo Kabwili 32. Karibu sana fuansi, ndugu zangu, marafiki, watu walionizidi umri, dada zangu, kuna nguo za kila aina unaweza kuzipata. Tunawakaribisha wote.
Kabla hujamalizia, una nini cha kuambia mashabiki wako wa mpira?
Kwanza naweza nikasema kwa wale vijana ambao wanapenda kufikia uwezo niliokuwepo nao mimi, kitu kikubwa sana katika maisha ya mpira, kwanza uwe na nidhamu. Alafu kitu cha pili uwe na juhudi kwa kitu ambacho umekilenga. Mimi naamini unaweza kufanikiwa, na ukiwa na nidhamu popote unaweza kufanikiwa tu.
Na hapo ndo tamati ya kipindi chetu cha Nje ya Uwanja kwa siku ya leo. Naamini umemsikiliza Ramadhani Kabwili. Amekueleza mambo mengi sana, amekueleza ni vitu gani amevifanya na akaweza kufanikiwa mpaka hapo leo alipo. Kama wewe ni kijana uko mtaani na una ndoto za kufikia au za kuwa kama Ramadhani Kabwili, basi ongeza nidhamu na kujituma. Hicho ndio kitu kikubwa zaidi ambacho amekuwa kikiongelea. Kwa taarifa mbalimbali za kimichezo, unaweza kututembelea katika tovuti yetu ambayo ni shutikali.co.tz. Mitandao ya kijamii Facebook na Twitter tunatumia Shutikali, Instagram shutikali_tz, na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Shutikali TV. Na ulikuwa na mimi mtangazaji wako Domina Kinyaia.